Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Mtoto mmoja kutoka mtaa wa Kayole hapa Nairobi ameiduaza familia yake kutokana na maradhi yake ambayo yanayotatiza hata shughuli za kujisaidia. Maradhi haya yamesababisha mtoto huyo kutokwenda haja kubwa katika kipindi cha wiki moja sasa. Alifanyiwa upasuaji wa utumbo katika hospitali kuu ya Kenyatta, lakini kama George Maringa anavyotuarifu, ukosefu wa fedha na hata bima ya afya umewalazimu wazazi kusalia tu kumtazama mtoto wao anayehitaji upasuaji wa dharura.
Anacheza kwa uchangamfu nyumbani kwao kama mtoto yeyote yule, tabasamu yake ikiashiria furaha aliyonayo pasi na maradhi yanayomkumba.
Simama tuone. Simama.
Lakini kwa mtoto Vidal Kirango, maradhi aliyonayo hayamzuii kufurahia maisha. Wazazi wake wakisalia na maswali chungu nzima, huku wakitaabika kupata matibabu yake.
Umepupu, umepupu.
Yote haya yalianza baada ya Vidal kuzaliwa. Kwa kawaida mtoto anapozaliwa hutoa uchafu wa kwanza tumboni, lakini hilo halikufanyika. Vidal alikawia kwa kipindi cha siku 4 kabla ya kwenda haja kubwa kwa mara ya kwanza. Na baada ya kurejea nyumbani, matatizo yakazidi pale ambapo mtoto huyu alianza kuchelea kwa kipindi cha hadi wiki 3 kabla ya kwenda haja. Na ndipo wazazi wake wakaamua kutafuta matibabu.
Tukiendanga clinic tunaambiwa turudi mpaka ile siku aliadmitiwa, lakini palikuwa na shida sana before admitiwe, kwa sababu huko Kenyatta waligoma kwa miezi 6 hivi. Sasa ndio tulihangaika sana na yeye mpaka tukaenda Kijabe, lakini tukufanikiwa kwa sababu hatukukuwa na pesa zenye walikuwa wanahitajika na tukukuwa tumechukua kadi ya NHIF.
Na baada ya tumbo kufura kwa muda na mgomo wa madaktari na wauguzi kumalizika mwaka jana, walirejea katika hospitali kuu ya Kenyatta na Vidal akafanyiwa upasuaji unaofahamika kama colostomy kwa Kiingereza, upasuaji ambao mgonjwa huchinjwa na matumbo kutolewa. Lakini ukosefu wa hela za kutosha na bima uliwalazimu kusalia hospitalini.
Tulikuwa tumefungiwa hizo miezi zote kwa sababu ya kukosa pesa ya kutoka. Amefanyiwa operation mara 3 na bado hajamaliziwa. Sasa anaendanga choo akitumia hapa kwa tumbo.
Kwa sasa familia hii changa inasalia kutazama picha hizi za mitambo ya X-ray wakiwa na matumaini ya kupata hela za matibabu ya mtoto wao Vidal, ambaye wana matumaini atakuwa kama wenzake na hata kufaulu maishani.
Kuna time inafikangu unapata hiyo choo anamaliza wiki mzima bila kwenda choo, inakauka. Sasa unajua mara yake hizo mara zake zimetolewa hapa hivi, hakuna pipe amewekwa. Sasa hizo mara ziko open, ina that the time amekaukiwa na choo unapatanga choo inakauka inakaa ni kama mawe. Mtu the time anataka kwenda choo na imekauka, unapata ana bleed, anaanza kubleed. Hiyo time hata hakuna kitu unaweza msaidia, hakuna ile dawa unaweza mwekea juu ni kwa mara.
George Maringa, KTN News.